Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bwana, leo hii ni siku ambayo Kariakoo Derby inakwenda kufanyika ama inakwenda kuchezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo tunafahamu ile mechi ya Simba na Yanga leo hii inakwenda kupigwa pale Benjamin Mkapa, ambapo tunajua kivumbi leo kitakwenda kuwaka na kutoa utata zaidi kwenye kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa tambo za hapa na pale na vitu kama hivyo. Yes, timu zote mpaka hivi sasa zimejiandaa vizuri na zimejinasibu kushinda mchezo huu ambao utachezwa majira saa 12 za jioni hapo Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka hivi sasa hali ni shwari, kuna kihali cha mvua hivi jijini Dar es Salaam, na tunafahamu kumekuwa na imani kuwa inapokuwa inanyesha mvua basi watu wamekuwa wakiamini kuwa timu fulani huenda ikashinda ama timu fulani itafanya kitu fulani. Kwa hivyo leo huenda ni siku njema zaidi kwa Simba Sport Club kutokana na ile imani ambayo imejengeka kwa miaka mingi zaidi kuwa ikinyesha mvua basi mnyama Simba ni lazima aibuke na ushindi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wa Simba wanayo furaha bila shaka wanapokuwa wanaona mvua hii, lakini mara nyingi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakihuzunika zaidi pindi pale mvua inapokuwa inanyesha, na wamekuwa wakilalamika kabisa hadharani na kusema kuwa hii mvua ndio sababu ya sisi kupata ushindi. Sasa sijui watasema ni uchawi ama hata mamlaka za utabiri zilitabiri. Timu A walisema kutakuwa na mvua nyingi sana. Sasa sidhani kama Simba anaweza kuhusishwa kwenye lolote kuhusiana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Kikosi kimefanya mazoezi vizuri, na maanisha kikosi cha Simba Sport Club kuelekea dabi hii ya Kariakoo leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wote wako fiti na kila mmoja amejiandaa kwa nafasi yake, na bila shaka watakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ya siku hii ya leo. Jenerali Moses Phiri anapigiwa upatu sana kuanza kwenye mechi ya siku hii ya leo, watu wakipendekeza Moses Phiri aanze kucheza na mtu kama Jean Othos Baleke pale mbele, huenda timu ikawa tofauti kabisa. Tujawahi kumuona Baleke na Moses Phiri wakicheza kwa wakati mmoja. Huenda leo hii kocha akaamua kuwapanga na kuwaweka kwenye kikosi kimoja, wakianza na timu inaweza ikaleta athari chanya katika dakika 90 za mchezo huu wa siku ya leo. Ni mchezo wa kisasi, ni mchezo wa kiushindani, ni mchezo ambao watu wengi wameutizama. Yes. Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Clubs, kupitia ukurasa wake ameweza kuwatakia heri wachezaji wote wa Simba Sport Club, akiandika akisema vijana wamejiandaa vyema kwa matokeo mazuri ya siku hii ya leo, na akiposti picha hii ikionyesha wakiwa mazoezini. Lakini kwenye comment section kumekuwa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja amecomment kile ambacho amekuwa ameona ni sahihi. Mkubwa Fella TMK anasema safi brother, lakini anasema Phiri lazima atawafilimba kesho nyuma mwiko. Anasema bosi, tunakuomba kesho Boko aanze, si haunaga akili. Anasema viongozi msituangushe basi. Anasema e Mungu ibariki Simba tushinde. Anasema kwa ajili ya kumla Yanga sawa, lakini pia anasema huyu anasema viongozi, naomba mwambieni kocha ampange Moses Phiri, achana na mambo ya Boko, mnatuumiza sisi mashabiki wa Simba. Salim Try Again anasema Hussein Abel is the best than Al Salim. Salim Try Again huyo akamtaga, anasema unajisafisha kumtupia Phiri. Anasema hapo sawa kabisa, waambie tukifungwa tutakuwa kwenye hali mbaya sana. Anasema boss, inshallah kesho tuwafunge Yanga kwa vyovyote vile. Anasema tunaomba utusaidie kumwambia kocha kesho asituangushe, mna tusimama na tunasimama na yeye.
Yes, hiyo ni comment nzuri sana. Anasema tunaombea washinde, tunaomba na wajitume, lakini anasema na ukawe mchezo mzuri kwetu. Anasema fanyeni fili ndani, lakini inshallah tutashinda. Hizo ni comment kutoka kwa wadau. Huyu anasema motisha mmewaandalia bosi. Anasema are you sure? Sawa sawa. Huyu anasema akianza Boko tumeisha. Bosi dirisha dogo tutafutieni goalkeeper please. Anasema ani kesho Manula asipocheza mtatuambia kwa nini mnamweka kwenye posti. Ani bora afungwe Manula ila sio Ali Salim. Anasema ongezeni umakini wakati wa usajili, hawa akina Ayubu sio sawa kwetu. Lakini pia anasema leo nafili umemposti au mshayamaliza? Au mshayamaliza nini? Anasema kila laheri Simba Sport, hao wengine lolote liwakute. Anasema mwamba kocha wako tunataka kumwona Phiri akianza kesho. Yes, anasema sana uhakika, lakini watu wanasema wewe unatofautiana na Phiri. Yes, anasema nguvu moja she. Okay. Anasema kesho dadeki goalkeeper aliyetoka KMC yule. Anasema hii ni mida ya wanga, tayari mechi imeshachezwa nje ya grounds. Anasema kesho Simba anafunga goli 3. Anasema hakika ndugu, hatuangushi. Kesho tunawachezesha gongowazi kwenye maji na tunawafumua goli kama 4 hivi. I say hii inawatishaga sana Yanga. Inapokuja swala la maji ama swala la mvua, kidogo Yanga anakuwa na hofu sana kwenye mechi hizi za dabi. Anasema Manula mazoezini yumo kwenye mechi hayumo. Anasema hawa viongozi huwa wanajitoa akili, wanajifanya hawaoni kuwa Phiri ni kitovu cha wanasimba. Siku tukiliamsha dude, huyo Mangungu na wenzake watajiuzuru pasipo kupenda. Anasema bosi usimloge kocha. Anasema bosi, habari za saizi bosi, tambueni tunategemea sana kwa mechi ya kesho. Waambieni kote kote tunahitaji alama 3 kesho au draw tu kuliko wakichukua alama 3. Tunahitaji makombe mwaka huu. Waambieni wachezaji watu kesho wapambane, hakuna kutegea wachezaji kitimu kesho. Ase please nyuma waache ule ujinga wao wa kuruhusu magoli ya kizembe. Tunawategemea wakina mzee wetu Dalali Lage Kaduguda na wengine, tunahitaji matokeo mazuri. Hiyo ni comment. Anasema Simba hii kocha aikachiwa kikosi apange atatoboa, ila viongozi mkiwa mnataka wachezaji wenu wacheze hatutotoboa. Anasema Mungu ijalie Simba Sport Club ishinde inshallah. Huyu anasema kiongozi, waambie kabisa wachezaji hatutaki kuwa wasindikizaji katika safari ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo kesho wakapambane kwa juhudi zote ili tupate pointi 3. Salim Try Again official Mohamed Hussein. Mtu wa mwamala kwa Malefa na mzee Mangungu, mzee wa ulozi akisaidiwa na Mgunda na Matola ni kuanga tu. Hiyo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kutoka hapa Tanzania, wakichangia kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ni dabi ya Kariakoo, Simba versus Yanga.